Mtoto yangu. Lakini nangoja tu kwa confirm kwa DNA next week.
But dad, DNA ni expensive sana.
Si expensive, najua mali inaweza fanyiwa DNA hapa na bei rahisi hapa Kariobangi. DNA hapa Nairobi kuna place inaitwa Kariobangi na kuna River Road. Huwezi kosa DNA ya bei yako. Naona? Before sijakataa hata masikio ni yangu. Umesema kuna twin moja.
Yeah.
Sasa nitakuwa nawaita Pio na Dongo.
Yeah, pia najua.
Eh. Mi nimeishi hapa wanawake na kumbe niliwazaa kitambo na sijui mtoto yangu.
Na mbona ukatuneglect for
Siku neglect, sasa ningejua aje na ilikuwa mapenzi ya vijana. Hii yenye mnaenda kuchota maji na mpungulu chini mtu kwa chini.
na hukuwahi tafuta mamangu?
Hey, nikuwahi tafuta aje na watu wako na mimi maisha ya Nairobi si unaona vile imenigeukia. So hapa nataka kuwe tu hata majirani wanakuanga na mambo ingine, hata niwapigie hata caretaker. Niwaeleze niwa kuintroduce. Hata huyo mwingine akikuja uta. Hello Odio. Si ukuje kwa hii nyumba kidogo. Niko na meeting.
Kama uli hit and run.
Hakuna kuita ndani hapa, haikuwa ita, sikujua tulikuwa very young. Tulikuwa very young na mama yako. Hey, Flora. Flora alikuwa msichana.
Good.
Flora alikuwa Odio.
Hey.
Hey, karibu bwana. Ulishasikia nimekuwa na msichana na tena ni twins, mwingine bado wanatafutia fare.
Eh, nimesikia.
Walikuwa natuma kitamu kitamu juu ya fare.
Pia
Ni muhimu, ni muhimu.
Sasa nataka uniitie huyu jirani mgonge tu na hapo tukue na kesi fulani.
Huyo jirani,
Tuanze kuishi, kuna rules lazima zichange.
niko na kesi. Kuja. Eh, kuja. Ni za ploti tu.
Kuja kidogo ya nini tena aje?
Ni za ploti tu.
Bwanako hayuko? Karibu, karibu.
Hodi.
Karibu madam.
Habari zenyu?
Mzuri. Na huyo mtoto wa jirani, wewe jirani, si patia mtoto maziwa na uko na kifua mzuri ya maziwa. Madam, bwanako leo hayuko?
Leo hayuko, alienda Nakuru. Alienda kikazi.
I hope muliona juzi kama huyo mtoto aliletwa hapa. Ni wawili, mmoja atakuja next week. Huyo ni mtoto wangu nilizaa na mama yao tukiwa nyumbani, watoto wa ujana. Sasa nitakuwa naishi nao hapa, nitakuwa single dad. Nitakuwa single dad. Na sasa kuna rules. Ndio nataka uongee na huyu jirani.
Mm.
Tabia mnafanya hapa lazima sasa muweke kiuno yenyu speed governor. Niko na watoto hapa na last time niliwaambia mubadilishe position ya kitanda mkakataa kurudisha. Round hii chief ndiye atatoa hiyo kitanda yenyu aweke ile side. Because sitaki mfundishe hao watoto tabia mbaya. Hawa ni watoto wasichana. Unanipata?
Nakupata.
Hiyo kilio kilio unalia na bwanako kila saa nini nini nini, saa hii ikome tafadhali. I have my rule.
Hiyo si privacy ya mtu.
Sio privacy nikiwa na watoto wasichana hapa. Mimi am a single dad na naishi hapa. Madam, sio kila saa oh, ngai mwadhani ngai mwadhani. Kuna kitu ingine unaweza faa. Kiuno has a lot of things.
Unataka kuniaibisha mbele ya huyu mtoto.
Si kukuaibisha.
Odiero naye hapo sio sawa.
Na ni yeye tutakuwa tukishinda na yeye, alafu mimi nitakuwa kama mama yake.
Sio sawa aje Odiwo. Mimi unaona sikia vile last time mlikanyaga hiyo kuta mkamwaga unga. Hamjalipa. Hiyo tabia unakuja wewe ndio unasikia utamu gani yenye hata watu wa pornography hawajaisikia.
Unajua kama ungekuwa na yeye ungekuwa ukisikia hivyo kenye anasikia.
Odiero, hiyo sio sawa. Hiyo ni kuingililia privacy ya mtu.
Ai.
Alafu tena unaongea mbele ya huyu mtoto. Huyu mtoto anafaa kuniita mama.
Mimi mtoto hawa naishi nao lazima wajue everything that goes around.
Unaona? Na ni jirani yangu.
What goes around comes around.
Na si utafanya anichukie.
Si ungeongea ngoja atoke alafu
Utafanya huyu mtoto anichukie.
Hakuna kuchukia, nimesema tu mugeuze tabia zenyu. Unasikia? Huwa watoto nataka kutafuta pesa waende university. Hiyo kelele yenyu na hiyo kitanda second hand, hawatasoma. Hawatasoma Odiwo. Kama haiwezekani mimi mnipe pesa yangu nihame.
Kwani huyu mtoto ni nini anajua?
Haya, itabidi umehama.
Eh? Hakuna kuhama hapa, nimeishi more than these people. Hao wamekuja hapa juzi. Kuambia tu jirani, jirani, geuza hii kitanda ama mulale chini. The best thing kufanya ni kukunja hiyo kitanda yenyu second hand na mulale chini. Unanipata?
Tulale chini kitanda ikiwa wewe ulale kwa kitanda, sisi tulale chini. Ulisikia wapi?
Sio sawa.
Sio sawa aje na niko na watoto wasichana, lazima nikuwe careful. Another thing, ile kamba yangu usiwahi na bwana yako anika nguo zenyu hapo, sana sana nguo zenyu ndogo. Mtakuja kupatia hao watoto mimba.
Mimba inapatikana aje na nguo?
Wewe huwezi jua.
Ukianika ati nguo kwa kamba ati mtoto
Bwana wako anaweza anika hiyo boxer yake. Mko na sabuni ya kuosha boxer yote, sperm yote yesa. Mko na hiyo sabuni?
Hai mwala. Kwani unatubeba aje aki? Unajipenda.
Nimekuambia tu hata maugonjwa hata makaswende sitaki hao watoto. I'm very careful. I'm a careful dad. I'm a careful dad. Odiwo nimekuambia na kama mtu amesikia vibaya, I will take action.
Si uko na maringo?
Hawa ni maji, huyu ni caretaker, huyu ni jirani, unawaheshimu, lakini mali ninawaambia tu kamba ikuwe yangu, hata kama umeanika umevua nguo, hata kama ni free, wachana nayo. Utakuja kunipatia watoto hapa mimi.
Na pia yeye asianike kwa kamba yangu.
Si hawezi anika, hawezi anika, hao wako na kamba special.
Mtafute basi mpaka choo yenyu.
Hakuna. Haya, choo hapo kwa choo umenikumbusa. Ambia bwana Odiwo kama huwezi jenga choo ingine, mtafute pesa ya kuendanga kwa choo na ya kanjo. Ati muwezi sea choo yangu na huyu mtoto, huyu ni mtoto mdogo.
Hai mwala.
Hata wewe caretaker. Makoja yako yezi splash kwa huyu mtoto. Mjue hiyo ama upigie landlord mwambie Odiero ameleta rules. That's what it is.
Sawa.
So you do the do before the do does. Sawa, nimemalizana na wewe.
Ni sawa.
Tumekusikia.
Ni hivyo.